Naam, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa channel yetu Janja, channel ya Kajenjere Media, popote pale ulipo, I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanakwenda kabisa barabara. Nikombe tu uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata zile information, trending news, mambo ya udaku, habari zote za mjini zinazowahusu macelebrity na mambo ya sports, michezo. Basi make sure usubscribe na mambo yaweze kwenda barabara. Mambo ni mazito na yamezidi kuwa mazito kwa ujumla wake. Leo, siku ya leo asubuhi Ibraah aliweza kufika BASATA kwa mara ya pili. Mara baada ya kufika mara ya kwanza akapangiwa tarehe, na tarehe hiyo iliyopangwa ni tarehe ambayo Harmonize pia alipangiwa kufika, lakini it's like Harmonize tarehe ile ya kwanza, ile siku ya kwanza kufika, na hii tarehe waliopangiwa kwa mara ya pili hakufika Harmonize. Actually hatujamuona. Kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema hatujamuona. Ukisema hajafika alafu kumbe kafika kimya kimya ni kama hautendi haki. Lakini kwa kifupi ni kwamba hatujamuona Harmonize akifika BASATA. Lakini jambo zito ambalo nakutaka wewe usiondoke limezua taharuki maeneo mbalimbali ni moja tu, nalo ni mwanamuziki Ibraah ameruhusiwa kufanya shughuli zake za sanaa, yani ameruhusiwa kuendelea na shughuli zake za sanaa. Hapo awali Ibraah alizuiliwa na management yake ya Konde Music Worldwide, Konde Gang iliyoko chini ama Konde Gang Entertainment, Konde Entertainment ambayo iko chini ya mwanamuziki Harmonize, Konde Boy, Konde Jeshi, ikimtaka msanii huyo aache mara moja kujishughulisha na shughuli za sanaa wala kuhojiwa ama kuongea na chombo chochote cha habari. Huo nilikuwa ni msimamo wa Konde Music Worldwide, Konde Gang. Lakini cha ajabu ni kwamba Ibraah aliendelea na shughuli zake za sanaa, na jambo la kwanza aliloanza nalo Ibraah ni kuachia wimbo wake ambao unaitwa Jiko something like that, Koki I think. Ya Koki, wimbo unaitwa Koki, ameuachia akiwa amefanya collab na baadhi ya wanamuziki. Ameuachia tayari wimbo huo uko hewani. Wakati huo alikatazwa kujishughulisha na shughuli za sanaa, lakini pia alikatazwa kuongea na vyombo vya habari, hali ambayo imemfanya yeye siku ya kwanza kuingia pale BASATA aliongea, lakini siku ya pili ni ya leo ameongea pia. Lakini jambo la kushtua zaidi ni nadhani ni msimamizi, ni moja ya meneja ama ni moja ya watu wa karibu wa Ibraah, ama ni mtu ambaye anamsimamia Ibraah kwa ukaribu, anamtia kiburi sasa hivi inawezekana. Huyo ndio ambaye amesikika akiongea. Yeye ameongea mambo mengi sana, na hapa kwa sababu ya issue ya copyright nitakuwekea sauti tu, utasikiliza namna ambavyo Ibraah ameongea, alafu pia utakuja kusikiliza namna ambavyo huyu msimamizi wake namna ambavyo pia ameongea. Sasa baada ya kusikiliza sauti zote hizi mbili, turudi hapa mimi na wewe tudadavue kwa kina, kwa mapana na marefu. Msikilize Ibraah, lakini pia msikilize moja ya watu ambao ni wakaribu wa Ibraah.
Tumefanya mazungumzo, lakini kikubwa tu ni tuachie Baraza la Sanaa mpaka watakapokuwa na uamuzi sahihi kuhusu hili. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulipofikia ni pazuri zaidi.
Okay. Labda kingine kitu gani ambacho pia umezungumzia, japo tu kwa ufupi, hata ukituambia kidogo.
Na tulichozungumzia ni migogoro iliyopo, kwa mpaka kishakuwa sawa tutaliongea zaidi.
Okay.
Na hali ikoje kwa sasa Ibraah?
Hali ni kama hivyo ilivyo kwamba tumewachia uongozi wa Baraza la Sanaa wanalishughulikia.
Ulizuiliwa kuachia kazi yote sanaa, lakini
Asante
Aina Ibraah ni siku ya pili.
Baraza la Sanaa linaendelea na taratibu, lakini Ibraah ataendelea na kazi zake.
Ukisema Ibraah ataendelea na kazi zake, kati tuliona tangazo kwamba haruhusiwi kufanya chochote kwenye sanaa.
Baada ya Baraza la Sanaa kutoa majibu na kila kitu kitaenda sawa.
Na atafanya kazi Na anafanya kazi kwa chini ya nani sasa?
Baraza la Sanaa. Baraza la Sanaa litaeleza kila kitu.
Kisheria kipi kinaendelea?
Kila kitu kitaelezwa na Baraza la Sanaa.
Mwanasheria.
Sawa bwana. Tukiwa tufahamu bwana.
I hope umesikiliza hizo sauti za Ibraah akizungumzia Kwamba yeye hataki kuongea sana. Sakata hili ameliacha kwa BASATA ambao ndo walezi ama wazazi wa sanaa nchini, lakini aliyekuja kuchafua hali ya hewa ni huyu ambaye inasemekana ni msimamizi wake. Wengi wamehofu na kuingia mashaka kwamba huenda ni mwanasheria wake. Mambo yamekuwa ni mengi, lakini huyu amezungumza kwamba hili jambo liko BASATA, lakini pia BASATA hao hao wamemruhusu Ibraah kuendelea na muziki ama shughuli zake za muziki. Kitu ambacho tunatamani kukijua wengi ni kwamba BASATA wametumia busara gani, sheria gani kuweza kumruhusu ikiwa management yake ilistopisha ama ilizuia. Tunakuja sasa kwenye fakti na busara za Mr. Pimbi. Ninachokiona hapa automatically ni kwamba huenda Ibraah amekwenda na nyaraka, huenda Ibraah amekwenda na ushahidi, ushahidi ambao unaonyesha namna ambavyo Ibraah yuko katika safe side. Yaani inawezekana kile anachokifanya Ibraah yuko salama. Inawezekana Harmonize alivunja sheria, alivunja mkataba pasipo yeye kujua amevunja mkataba. Haya ni makadirio ambayo mimi nayakadiria kutokana na upeo wangu kwamba inawezekana Harmonize kuna moja ya vipengele amevivunja katika makubaliano yake yeye na Ibraah, sheria, taratibu, ama kuna vitu alikubaliana Harmonize hajavitimiza. Hivyo ni vitu ambavyo inawezekana ambavyo vimewapa nguvu BASATA kumruhusu Harmonize, Ibraah kuendelea na muziki wake. Lakini moja ya vitu ambavyo pia vingine vinanipa mashaka, huenda BASATA wamechunguza wao wenyewe wakajiridhisha na wakaona kwa afya ya muziki wa Tanzania na kwa afya ya Ibraah ni bora wamruhusu Ibraah aendelee na shughuli zake, labda kwa kubaini ukweli uko wapi na uongo uko wapi, wakaona bora wamruhusu mwanamuziki Ibraah aweze kuendelea na shughuli zake za muziki. Tunachosubiri kwa hamu ni nini Konde au Harmonize, Konde Boy, Konde Jeshi, ni hatua gani atakazozichukua, lakini ni hatua zipi ambazo Konde Music Worldwide Management hii ambayo ilimsainisha Ibraah na inamsimamia Ibraah, ni hatua gani ambazo wao binafsi watazichukua dhidi ya Ibraah, ama watawajibu nini BASATA ambao ndio wamemruhusu Ibraah kuendelea na shughuli zake? Hayo ni maswali ambayo binafsi Mr. Pimbi niko nayo kichwani na wewe huenda uko nayo kichwani, lakini mimi nakwambie kazi yangu ni kuhakikisha nafukunyua kile kilichojificha, kilichofunikwa, kile ambacho hakionekani na hakiwezi kuonekana. Basi mimi shughuli yangu ni kuhakikisha nakifukunyua, nakifukua, Waswahili wanasema, na watoto wa mtaani wanakuambia kufukunyua. So mimi nitafukunyua kuhakikisha nazipata habari za chini ya kapeti, sosi, sababu zilizopelekea BASATA kumruhusu Ibraah kuendelea na shughuli zake. Tutafanya jitihada za ziada kuwatafuta BASATA, moja ya mdau wa BASATA, ili tuweze, ama kiongozi wa BASATA, ili tuweze kupata ukweli hali halisi. Mimi bana sina mambo mengi sana ya kuzungumza, sina vitu vingi sana vya kuongea. Nikuache na nikupe fursa wewe ndugu mtazamaji, naenda kwenye comment section hapo, hakikisha na wewe unadondosha comment yako, busara yako juu ya hiki ambacho kinaendelea. Umemsikiliza Ibraah, lakini pia umesikiliza hawa watu ambao wako na Ibraah. Kwa kifupi, labda wanaomsimamia Ibraah kwa sasa ama ni watu wa karibu wa Ibraah, nini ambacho wamekizungumza. Tunataka tusikie komenti yako, maono yako, busara zako, fakti zako, ili mambo yaweze kwenda barabara. Ulikuwa na mimi Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, katika meza yetu ya mahakama ya mitandao ya kijamii, meza ambayo huwa tunapitia mafaili mbalimbali ambayo yanakuwa yamehappen katika mitandao mbalimbali na tunayaleta hapa kwa ajili ya kuyadadavua kwa kina zaidi. Nikutakie siku njema. See you next time. Until next time.